Tumerejea tena round up nyingine kama kawaida. Mimi ni Frederick Bundala, Dr. Chachu, Godfrey Rugambwa aka Fundi Bisho pamoja na Baby Sky kwa mara nyingine tena. Kiss to the Ladies hatuko naye, lakini bila shaka katika session zijazo utamsikia tena na utasikia visa vyake. So guys, miongoni mwa mambo ambayo yameendelea wiki inayomalizika ni birthday kubwa kabisa. Zilikuwa birthday nyingi sana. Nilan, Jacqueline Wolper, Jacqueline Ntuyabaliwe, hawa wote wamesherekea siku yao ya kuzaliwa. Lakini tunachokizungumzia leo hapa ni kuhusiana na birthday ya Jacqueline Wolper na connection yake na Harmonize pamoja na Sarah. Kumbuka kumekuwepo na tetesi ambazo sasa hivi nadhani zimeondoka baada ya zinazosema kwamba Harmonize na Sarah hawako pamoja.
Hawako pamoja.
Sasa ule wimbo Paranawe ulipotoka, Harmonize
Aka break there.
akaondoa hiyo kwa kuweka video wakicheza wimbo Paranawe na nani, Sarah akicheza ile style gani? Baby Sky ndo anajua majina inaitaje?
Inaitwaje hivi?
Hebu tucheze kidogo. Maana Baby Sky ni dancer mzuri sana, anajua sana kuyarudi.
Sana. Tunamtafutia kipindi.
Yes. Ile ni shakushaku ile cheza na Sarah anaonekana kujitahidi taidi. Unajua wazungu hawajui kucheza vizuri eh? Lakini naona kwa sababu anaishi na Harmonize na Harmonize anajua kuyarudi, basi anaanza kujifunza funza.
Kabisa yani kwenye hizo hawapo kabisa.
Kwa hiyo hiyo ikawa imeondoa zile tetesi kwamba kumbe huenda hawa watu wawili bado wako pamoja. Lakini kingine, Wolper naye akawa amepost video hiyo hiyo na kuandika ujumbe kwamba Mr. and Mrs. Raj, kwamba hao, kwamba it's okay, kwamba anawakubali na mambo kama hayo, kwamba wangekuwepo pia katika sherehe yake ambayo ilifanyika Life Club. Na unakumbuka pia watu walikuwa wanasema kwamba Harmonize na Jacqueline Wolper wamerudiana na nini. Kwa hiyo hiyo ikawa imetengeneza hype kipindi hicho kutokana na hiyo birthday ya Wolper. Na of course kingine ambacho tulikiona ni katika ule usiku sasa kilele cha birthday Life Club pale, Sarah alikuwepo na alimtunza, alimnyeshea mvua. Ile ni money rain kwa Wolper kumtuza kwa siku yenyewe ile, kuonyesha kwamba hakuna tatizo kati ya hawa mahasimu wa zamani, kwa sababu unakumbuka wamewahi kushushuana hawa kwenye Instagram, wametuvuana nguo, wametukanana, huyu akavujisha hiki, akamfuata DM, huyu akazivujisha, akaweka katika timeline.
Michezo hiyo Harmonize naipenda kweli. Mimi nimependa sana ile kitu. Vibaya wakavuana nguo vurugu vurugu.
Yani hawa wamewahi kuwa maadui kwa kipindi kirefu sana. So swali ni je, huu uadui kweli haupo ama ndo zile zinazoendelea? Kwa sababu siku hizi bana, tasnia yetu bana, sio kila unachokiona ni kweli.
Ina drama. Kweli.
Sometime unaona ni nyeusi kumbe ni nyeupe. Baadaye unakuja kushangaa, kumbe nao walikuwa wanatafuta tu kiki. So guys, tunataka kuzungumza ni kuhusiana na hicho hiki ambacho kinaendelea. Huu urafiki huu kati ya Sarah pamoja na Wolper ni sincere ama ni miongoni mwa janja za Harmonize katika kuwatumia wanawake kujiongezea umaarufu, na kama unavyojua kijana naye yuko vizuri sana katika kutengeneza hype, au sio? So Godfrey,
Mimi bwana, kwanza nilifurahi sana. Unajua mimi bwana, hizi beef huwa mimi sizipendi. Mimi napenda wasanii wakae watengeneze mkwanja. Mabifu haya hayana maana hata kidogo. Hata kidogo. Hayana maana.
Maana
Kwa hiyo nilipoona Harmonize siku ile, kwanza nilikuwa najaribu kuimagine pale Harmonize alivyowakaribisha wasanii Mtwara pale, alipokuja akamhagi mmoja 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 mmoja, afu Wolper akapiga bunda lake, yani kama oni kitu vile, afu Harmonize akaenda akamhagi akamuinua.
akamalizia na Wolper.
Nikapenda ile kitu. Afu haikuishia pale, nikaona kwenye show tena naye akamuinua tena kwenye ile ngoma aliyofanya kwenye ile video. Nikapenda. Kuja huku tena na kuja kugeuka huku tena namuona Harmonize kaposti yuko na Sarah ku clear the air ya dada yetu alivyozungumza kwamba bwana afu lakini jamani Mange. Yule dada aisee hapana. Yaani alivyotuandikia lile posti, huyo Harmonize hana lolote, ameachika, kafukuzwa, katupiwa vitu vyote nje, mwanamke kaamua kuondoka naye. Ila mimi uzuri bwana nawapenda sana na wasanii wa Bongo. Harmonize hakutaka kuongea, akaposti zake video tu. Basi jibu likaonekana huko huko. Haya, kuja kugeuka huku, Wolper naye akaliposti hayo. Na Harmonize alifanya interview akasema jamani mimi Wolper mshikaji tu, swala la uhusiano limeishia hapo. Haya, huku mara tena Yani hiki kiwiki kikaonyesha na drama. Sarah anamtunza Wolper. Lile povu, matusi, sijui kamchukulia, sijui nini, sijui makorokoro yote yakaishia pale. Sasa tulikuwa tunajiuliza, wanahitaji kiki tu au nini? It's okay, ingawa kutengeneza issue kama zile, unajua bifu ambalo alikuwa nalo Wolper na Harmonize, afu sio kwamba eti twende tukatengeneze, yani mclear the air tu kwamba bwana tumemaliza kirahisi rahisi kwa lile povu. Mimi na uhakika kwamba kwa Wolper na Harmonize wamelimaliza, maana at the end of the day Harmonize anatafuta hela na Wolper anatafuta hela. Wolper Mchaga anatafuta.
Sina uhakika.
Sasa okay, hata kama hauna uhakika, kama wameamua tu kutengeneza hivi haya, alafu wakishatengeneza alafu wakimaliza, yani wanatengeneza pale kutuonyesha sisi, alafu baadaye wananuniana.
Haya, wewe ukumbuki nani issue ya nani ya ile harusi ya Wolper na yule nani yule Ah.
Sasa ile haihusiani na hii sasa. Haya, hebu jaribu kuelezea.
Kwa hiyo ni rahisi kutengeneza kiki.
Ni rahisi nini sasa? Sasa kiki ya kupatanisha na kiki ile tofauti, kwa sababu ngoja nikwambie, ile ya Wolper alipewa hela kumbrand yule.
Ni rahisi.
Amemaliza. Kwa hiyo Wolper kwamba
Hata hii inawezekana. Inawezekana kutengeneza kiki. Nyinyi mnajua kwamba
ngoja basi, inawezekana nini? Funguka, yani ueleze
aya, hiyo juzi nini club nini ndo walikuwa wanafanya hiyo?
Maisha Life Club
Maisha nini Life Club ndo walikuwa wanafanya hiyo, na kulikuwa na kiingilio.
birthday ndio
Yeah.
Unaona haya, walitengeneza hiyo ili watu wawe nyomi.
wametengeneza nini sasa?
Hiyo kiki ili watu waje kwamba atakuwepo Sarah, atakuwepo nani, atakuwepo Harmonize na mimi nitakuwepo.
Kiki ipi? Ipi? Mimi sizungumzie kuwepo, nazungumzia kumaliza bifu zao, sizungumzii kuwepo.
Hakuna kumaliza bifu hapo wala nini hapo.
Kwa hiyo bado wana bifu ya nani na nani sasa?
Ah, wapi wewe? Eh?
Bifu ya nani na nani unazungumzia hiyo iliyopo ya Sarah na Wolper?
Inawezekana sana ndio. Au wewe unasema kwamba eti Wolper na Sarah wanaweza wakawa wamemaliza tofauti zao. Unataka kuniambia kwamba wamemaliza? Hakuna kitu kama hicho. Wanaweza wakawa wametengeneza hiyo ili kupiga hela.
Sasa kwa hiyo anayetaka kupiga hela nani sasa? Sarah ndo alipo hela.
Wote wote.
Maana Sarah hana shida ya hela. Kwamba hizi hela za sijui appearance sijui ndio kweli hana. Kwa hiyo Wolper ndo, sababu wao walichokwenda ni kumsupport Wolper ili Wolper ndo apige hela. Kwa sababu hizi birthday wanazotengeneza kutafuta viingilio, mwisho wa siku Life Club inachukua percent yake na Wolper, na ndio maana akasema birthday yake ya Wolper imedhaminiwa na WCB, sababu kuandaa ile issue sio shughuli ndogo.
Labda.
Kwa hiyo msanii anapotengeneza birthday, kwa vile maana yake nia yake ni kutengeneza hela, ndio maana akafanya photoshoot, kaipeleka Life Club pale watengeneze. Lakini sio kwamba Sarah alipo hela eti aonekane na nani, sababu utamlipa shilingi ngapi ili aonekane na nani?
Labda. Kwa hiyo unataka kuniambia wamemsupport tu Wolper apige hiyo hela wao wasipate kitu?
Wamemsupport. Sasa yani Sarah anataka nini kwenye swala hilo? Au Harmonize kwenye pale anataka nini? Yani anyways, na ngoja basi tuishie hapo hapo.
Anataka nini? Si hela. Hela.
Nani sasa, okay, imetengenezwa fine. Nani sasa amelipa hela ili kuwalipa wale ili kitu ifanyike? Tuchukulie nani yuko behind pale?
Hakuna mtu wanafanya hivyo ili wapate hela, watu wajae kwenye hiyo nani, hiyo nani yao kiingilio.
Hela ipi sasa? Hela hiyo, hiyo hela inayopatikana Life Club, huo mgao unaopatikana ni shilingi ngapi?
Mimi siamini, mimi siamini.
Sasa wewe ndo mimi ndo nataka nikuelezee.
Endelea. Endelea.
Yaani kiingilio cha pale Life Club, huo mkwanja unaoingilia hivyo, unajaribu kuimagine kwamba pale Wolper baada ya ile Life Club katika ile best ikaingiza milioni 10 au milioni 20 ya kwake kwenye ile pale. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo na ukizungumzia swala la Harmonize na Sarah, amepata hela kuendeleza maisha.
Kwa hiyo hela ya nyani.
Hivi vitu vinavyofanyika, hata appearance wanazofanya, appearance ya kibongo atalipwa milioni 3, amezidi sana amelipwa milioni 5. Kwa hiyo hivi anachofanya kwa pale wakisema wafanye wapate mgao hivi Harmonize au na Sarah eti ndio haya bana tupate Life Club wachukue percent yao, tukishamaliza hapo wewe pachukue ya kwako na Sarah na Harmonize wachukue. Yaani Harmonize akachukue hela itapatikana pale.
Tajiri waga anaridhika.
Hawaliziki, lakini kwa kiwango walichokuacha nao, sio kwa kutaka hela za milioni 2 milioni 3.
Kaka.
Walichofanya wao ni kwenda kusapoti, na mwisho wa siku wao ile brand walioitengeneza pale ya kuonekana Wolper na nini wamemaliza, wao wanajua hela wanaenda kuipigia pale. Hela waende kuipigia Life Club, kwamba watu wanajua oh Harmonize na nani Wolper kamjadili hivi vinavyoenda kuendelea, hela wanaenda kupiga other side of the coin, sio pale kwenye Life Club. Sasa mtu analipwa show moja milioni 25 akaenda kupiga pale mgao pale unaopata pasu pale, wameenda kumsupport Wolper, Wolper kapiga hela yake aendelee na maisha yake na wao waendelee maisha yao. Simple hivyo. Mimi ninachofurahi
Ni vizuri kama wamemaliza tofauti zao.
mimi ninachoamini kwamba wamemaliza tofauti zao. Na, ila sishangai kwa sababu mwisho wa siku wale ni wote wanamgombania Harmonize. Sishangai kesho na kesho kutwa nikamwona maana Salamu mwenyewe naye kivuruge. Maana siwezi kushangaa kesho tu kakurubuka, unakumbuka siku ile kakurubuka Harmonize ajibu message kwa Nigeria akawatukana fuck to the manager, fuck to Harmonize na nini, wakati wa manager wake. Kumbe maskini tena povu tu kaliona Harmonize yuko na watu anatengeneza muziki wake. Sarah likamtoka. Kwa hiyo mimi Sarah sishangai hata baada ya lile pale kesho akatoka akaanza kumtukana Wolper, wala sishangai. Ni hilo siwezi kushangaa, lakini ninachojua I'm happy kwa sababu siku expect kumuona Sarah na Wolper. Sarah ana mnaniwa ana mnaniwa. Na huyu aliyekuwa nyuma ya hii kitu kuwaweka nyuma kwamba ndio hebu tukae bwana tuna nini, Sarah wewe nenda tu pale bwana mtunze na nini, naye kidume mtu kuwakutanisha wao. Na kitendo cha Harmonize tu pia kumhagi na nyuma yake nakumbuka Diamond alipost wakati show ya Mtwara akamuuliza, da sasa ndugu yangu Harmonize, Wolper yupo na wewe uongei naye hivi itakuwaje huko Mtwara, ndio utaendelea kumchunia au nini? Harmonize akapita tu pale akacheka, lakini nikafurahi kwamba lile beef wamefanyaje, wamelimaliza. Kwa hiyo swala la wao kuendelea, beef kuendelea, siwezi kushangaa kwa sababu walikotoka kile ni kisehemu kidogo tu cha appearance. Kwa hiyo wakiondoka hapo wakaendelea, hayo yatakuwa yao. Lakini tukizungumzia in terms of cash, eti kwamba Sarah appearance pale apate hela, Sarah hana shida hizo. Kuna watu tunajua na mwenye shida hela pale ni Wolper. Wa Sarah hana shida hela bro. Sister, shemeji.
Wewe.
Yani unajua special appearance ndio maana tulikuwa tunazungumzia.
Kwa Sara na kisu.
Sarah na kisu. Sasa kama mtu ametoka hapa Tanzania alikuwa Italy huko kaka sijui miezi mitatu sijui minne, mpaka watu wakasema Harmonize kaachika, kwa sababu kusema kaachika kwa sababu tulikuwa tunazoea kwamba asubuhi Harmonize anatoka anaenda zake kwenye mishemishe zake, tunamuona yuko na Sarah pale wana hug na nini, lakini Sarah hakuwepo, akawa na posti zake picha yuko huko Italy, mtu alikuwa Italy. Yuko na Harmonize, wanaanza kuhusiana na Harmonize, kamchukua Harmonize kampeleka Marekani, kampeleka sijui Dubai, sijui kampeleka wapi, kamnunulia misaa ya kifahari, Harmonize sijui saa milioni 500, sijui makolokolo ya kila aina. Harmonize kabadilisha life. Yani Sarah hana shida ya hela, historia yake inaeleweka kwamba mzigo pale upo. Yeye kaja Tanzania, kaja na begi tu, kimkoba chake tu kakibeba hapa na begi lake la nguo. Lakini kafika hapa, kafika Mbezi Beach, kachukua jumba, kajaza makolokolo, kila kitu, migari, yani vitu vyote amekuja Tanzania kanunua. Ana ride gari Bongo, vyote kaja kununua hapa, kaja yeye tu. Wakati mimi sasa hivi hapa ni
Ana biashara gani? Anafanya nini hapa?
of course Tanzania hana biashara yoyote. Wanachodai kwamba yeye anakuja kuspend, wanachodai kwamba katika familia yake alizaliwa peke yake baada ya mzee wake kudanja, utajiri wote baba yake kaachiwa yeye.
Kwa amekuja kuspendi.
Sasa mimi hapa leo nikitoka hapa, nikitoka zangu Mbagala nikamia Mbezi, nabeba hadi ile la kufutia takataka, la kufutia vumbi mguuni. Sababu sina pesa ya kununua lingine, lakini wenye hela hawafanyi hivyo. Tumemwona Chibu kaamia Mbezi Beach, hajaanza kubeba vitu vya huku kapeleka huku. Tunaona tu gari ya Danube inakuja inaita flame, inaita furniture. Ikitoka hapo inapishana kuja gari ya TV linaweka, kwa sababu watu wana kisu. Lakini wabongo tukihamia tunahama na ndoo ya maji, antena, hadi antena, imagine tunangoa antena, tunangoa sijui ndoo ya maji. Zingine ni takataka, waachie majirani, anza maisha yao. Lakini kwa sababu ya uwezo wetu mdogo, unabeba ndoo yako ya maji, unabeba zako antena, unabeba waya, unabeba hadi kanda mbili, uachi kitu.
Yeah.
Sababu ukihamia huko tayari unaanza kubadilishiwa utaratibu, bajeti hiyo haina maana hapo tu umelia na kodi, afu ache vitu vingine kwa sababu ya familia zetu za kitaifa. Lakini wenye hela zao anahamia anakuja zake na begi, anashuka zake airport, akifika hapa siku hizi kuna nyumba zinalipwa dola 2500, dola 5000, milioni 10 nazungumzia kwa mwezi. Ina furniture, ina jiko, ina kila kitu. Wewe ukija na nguo kama hizo za nguo sio dili. Anaingia zake shop, maana wale wanavaa hawavai nguo zetu za sisi Mwenge wapi, anaingia Woolworth, umeona, anaingia Mlimani City pale, anachukua nguo zake. Zingine wana Google kwenye internet, muda wote nguo ziko hapo. Kwa hiyo Sarah kisu anacho, sio kumfanyia special appearance, sio kufanya aende life club alipwe nani, au eti bana tukuonyeshe kwamba umemaliza beef na Wolper tukupe hela.
Inawezekana.
Kamoa Harmonize kwa Wolper kwa sababu ya issue.
Inawezekana.
Sawa, hiyo unazungumza wewe, utazungumza kifika kipindi chako. Kamngoa Wolper kwa kamngoa Harmonize kwa Wolper kwa sababu ya Ankara. Ankara dada ana kisu. Na Wolper mwenyewe alifanya interview akakiri kwamba bwana Harmonize bwana, niwaambieni ukweli tu, alitolewa pale kwa sababu Sarah anafanyaje? Ana kisu, kwa kamuentertain na mkwanja na kweli katoka. Na mimi hata
Kwa hiyo Harmonize alifuata hela.
pigia mstari mulikia taa. Hata mimi ningekuwa, hata mimi namulikia na taa kabisa.
Nipigie mstari.
Maana unaweza kukuta ukimulikia mstari hauonyeshi vizuri, ukipiga na taa tena taa la halogen kuonyesha hilo jibu kwamba linaonekana. Kwa hiyo hata mimi ningekuwa mimi Harmonize, obviously ningemwacha Wolper, ningemtafuta hela.
Kwa hiyo kwa tafsiri yako ni CHAWAWA au?
Kwa tafsiri yako.
Tunaweza tukamweka kwenye nani ya CHAWAWA
Kwa hiyo Godi, kwa tafsiri yako tumepata memba mpya wa CHAWAWA.
au? Hebu sema.
Siwezi kusema tumepata memba wa CHAWAWA kwa sababu siwezi kusema amesema memba wa CHAWAWA.
Sema.
Unajua kusema memba wa CHAWAWA ni watu ambao tunazungumzia hawana shughuli maalum. Wao wanatumia kule Harmonize, kila mtu anajua kazi anayofanya, pesa anayoingiza. Ila kama shemeji yangu alivyosema kwamba hela haijawahi kumtosha mtu, haijawahi kumtosha mtu hata kama ana pesa bado kuhitaji mtu ana pesa. Na of course at that time wakati Anamchukua Harmonize kwa nani? Harmonize hakuwa Harmonize huyu. Alikuwa lakini inajulikana kwamba anapiga zake hela, ana show zake, anaingiza hela. Kenya tu hapa analipwa dola 10,000, tunazungumzia 25 million. Kwa hiyo yeye alichofanya ni kurahisisha maisha.
Yote leo nakukatisha kidogo hapa. Kuna tofauti gani? Kwa sababu hebu tuangalie hizi scenario mbili.
Ehe. Ehe.
Nani huyu tuliokuwa namzungumzia CHAWAWA, rais wa CHAWAWA? Nani?
Otile.
Otile
Otile Brown. Ana hela Otile, anapiga show zake, ana maisha yake, he's getting money.
anapiga show nini nini? Eh.
Lakini alikuwepo kwa Vera kwa sababu ya masilahi ya pesa, alikuwa anamuonga nafanyaje.
Ya hela kwanja.
Na stories zilizopo Mange ameongea mara nyingi sana na watu wanafahamu kwamba, na wewe umesema, Wolper alisema kwamba Harmonize yupo na Sarah kwa sababu ya mkwanja, na inaonekana wazi kwamba katika mambo mengi sana Sarah anasimamia show,
Yes.
Yeah.
anamuhonga sana Harmonize.
Yeah.
Sasa tofauti gani iliyopo kati ya Harmonize
Yeah,
Otile Brown na Harmonize.
na Otile Brown naye asiitwe CHAWAWA?
kwa sababu sema.
Mbona Shemu unacheka sana?
Nacheka kwa sababu nacheka.
Unataka kunilazimisha? Ngoja. Unataka kunilazimisha kwamba nimchukue Harmonize nimweke kwenye kundi la CHAWAWA.
Kwa sababu haya tofauti na Otile ambaye tayari tulimpa jina, tulimbatiza jina cha CHAWAWA, tukamweka kwenye chama cha CHAWAWA. Ana tofauti gani?
Mimi sitaki Harmonize kumweka kwenye kundi la CHAWAWA. Kwanza turekebishane hapo. Kwa sababu labda siwezi kuelezea sana kuhusu Otile Brown, of course anafanya na show zake, lakini namzungumzia Harmonize hapa. Siwezi kumweka kwenye kundi la CHAWAWA. Kwa sababu gani? Kwa sababu yeye mwenyewe ni mpiganaji. Hilo swala tunazungumzia pale kwamba hela haitoshi, hela haijawahi kutosha. Hela haijawahi kutosha, lakini sasa
Hujajibu swali.
usitake kunilazimisha nimweke kwenye kundi la CHAWAWA.
Haya, kwani nani apigi show?
Nani?
Huyo nani Otile Brown afanye show?
Otile Brown anafanya show.
Afanye nini? Na yeye anafanya vile vile kama anavyofanya nani?
Sasa okay fine, sawa.
Anavyofanya Harmonize.
Lakini tofauti iliyopo ni kwamba swala labda sasa maswala haya tumkutanishe Vera, alafu ngoja basi tumkutanishe Vera, tumrudishe na Sarah. Kwa sababu gani? Vera Sidika alikuwa ametuonyesha namna ambavyo ndugu yetu alivyokuwa omba omba, mara ananuna hiki ananuna. Sarah hajatuonyesha hivyo vitu. Hizo tunazozungumza hajatuonyesha kwamba Harmonize ameomba hiki, Harmonize ameomba hiki. Kwa hiyo ukianza kuniambia kwamba nimweke kwenye kundi hilo, labda ngoja basi.
Sijakwambia.
Ngoja si umeniuliza. Tukitaka tumweke Harmonize kwenye huko, Sarah hajafunguke.
Nimekuuliza hivi. Kwa hiyo kwa staili hiyo na Harmonize naye tumweke kwenye kundi la CHAWAWA.
Na mweke wewe, mimi siwezi kumweka.
Kwa sababu gani?
Siwezi kumweka. Sitaki kumweka kwa sababu sijapata ushahidi huo. Kwani hizi tunazungumza, hayo anazungumza, sisi tunazungumza. Lakini Vera kathibitisha mwenyewe kwamba huyu kaniomba hiki, anasema mpaka mwanaume unaniuzi, Mungu unaniomba mpaka wakati mwingine unanikata. Hicho tunazungumza.
Wolper si amesema,
Akasema Wolper hajazungumza Sarah. Tunazungumzia muhusika mwenyewe ndio azungumza, athibitishe kwamba bwana huyu omba omba au Sarah hajazungumza. Mnaniona hapa, ili jumba mimi nalipia mimi, hii Prado ya kwangu, hii BMW tunamuona Harmonize.
alisema
Sarah hajazungumza hivyo. Hajazungumza. Kwa hiyo tusubiri, ngoja tusiwe hata na haraka.
walisema
Uzuri wa mahusiano ya mastaa kama Harmonize alivyozungumza, siku ikitokea wakaachana wanawake sikuvumba.
Sarah ni mzungu, lakini sidhani kama anaweza kaongea.
Asante sana. Basi tumemaliza, naomba nirudishe mic kwa Big Sky.
Sio, asante sana.
Ndio tushamaliza hilo. Yaani wazungu wenzetu, ujue wabongo ngozi yetu nyeusi au wa Afrika ndo tuna tabia hiyo. Mzungu hata kwamba tuzungumzie nani yule anaimba R&B aliimbia juzi kuhusu clouds hapa. Nani anaitwa amemuoa mzungu.
Ramadi.
Tumzungumzie Lamadi, tumzungumzie Hussein Machozi. Hao wote wana watu wazungu. Hussein Machozi mpaka anazungumza anasema yeye najua mnasema kwamba mimi nafanya hivi nafanya hivi. Hizo ni tetesi kwa sababu tumezoea hii bongo. Lakini wanawake wao hawajawahi kuzungumza hivyo vitu. Kwa sababu kama anavyosema bro hapa, wale ni wazungu. Wazungu wao ana respect pale ni penzi. Azungumzie hiyo mawe. Kwa hiyo hata leo Sarah anaweza akaachana na nani asizungumze hivyo vitu. Lakini nyinyi wabongo ndio mnazungumza hivyo. Kwa hiyo Shem, naomba nirudishe mic kwako. Mimi sijambatiza Harmonize kama CHAWAWA.
Mimi nimekuuliza si kwamba nikakuuliza hivi.
Harmonize
Kwa hiyo Wolper aishawahi kusema
Wolper ndo kasema.
kwamba Harmonize ametoka kwangu kaenda kwa Sarah sababu ya mkwanja. Kwa hiyo Harmonize naye tumweke kwenye kundi la CHAWAWA.
Nataka kusubiri sasa. Huyo si Harmonize, yule anaweza akazungumza hivyo kwa sababu yeye ni hater, kakaachwa kaenda huku. Nataka nimsikie Sarah mwenyewe ndo azungumze kwamba mimi bwana huyu mimi namlea huyu, nataka hiki, akithibitisha huyo ndo nitamweka kwenye CHAWAWA. Ila for the time being Harmonize, he is a true hustler.
Aha.
Ana hustle kutafuta mkwanja. Simple. Naomba nirudishe mic kwako wewe. Mbona ngani nikae na mic? Unataka nimbatize wakati bado hajakuwa na vigezo vya kwa CHAWAWA? Wewe kwa CHAWAWA ni rahisi.
I say. Godi sio kwa povu hilo. Swali dogo tu nimekuuliza.
No, sio povu, unanijaza maneno mdomoni, unataka kunijaza maneno mdomoni, mimi sitaki.
Mimi sijakujaza, nimekuuliza swali.
Nataka Sarah mwenyewe azungumze, sio Wolper.
Basi.
Kwani Zari povu linamtoka kwa sababu gani? Linamtoka kwa sababu sasa hivi hayuko na Chibu. Kwa hiyo akiona mwanamke na Chibu inatoka povu. Kwa hiyo nani Wolper anazungumza yale kwa sababu ya maumivu ya kunyang'anywa Harmonize. Kwa hiyo lazima azungumze, ila tunamtaka Sarah mwenyewe ndo athibitishe kauli za Wolper. Ikifika wakati.
Lakini Sarah ni mzungu, hawezi kusema.
Asante, endelea na nani.
Jamani, Godi, povu limemtoka. Harmonize umeongeza shabiki huku.
Mimi napenda vijana wote wanaopambana kila siku nakwambia.
Okay. Mimi naweza nikasema kwamba inajulikana kwamba Sarah na Wolper walikuwa na beef, yani beef. Beef ya kwenye mitandao, wanarushana maneno hivi na hivi na hivi na hivi, maneno kibao. Juzi nikashangaa Sarah anamtunza Wolper hela kwenye birthday yake. Na actually watu wengi sana wamejiuliza maswali mengi, na inajulikana kwamba WCB ni wazee wa kiki, kwa hiyo wakajua kwamba hii ni kiki tu ametengeneza ili hivi na hivi na hivi na hivi. Mimi binafsi naweza nikaamini kwamba bifu limeisha, naweza nisiamini kutokana na vile ambavyo mambo wanayoyafanya. Lakini naweza nikasema mabifu sio mazuri, bifu sio haijengi, bifu inabomoa. Kama wamepatana na sasa hivi wako vizuri, basi ni vizuri, tunafurahi kwamba kuona wasanii wanaungana na kwa kitu kimoja na kusapotiana katika masuala mbalimbali. Kwa hiyo kwa mimi nimefurahi, na kama nilikuwa ni kiki na kwamba baadaye mbeleni huko tutakuja kuona kwamba wanaendeleza mabifu yao, ndio nitaona kwamba kumbe sasa vitu vingine serious wanavifanya kama utani utani. Lakini kama wameamua kuweka tofauti zao pembeni na kufanya kazi pamoja ni kitu kizuri, na kwamba wasanii wengine pia wenye mabifu bifu, chuki na nini, wakutane wamalize tofauti zao, waendelee kusapotiana katika kazi mbalimbali.
Maneno mdomoni.
Kabla sijaenda kwa Dr.
Sio rahisi.
Chachu, nichukue fursa hii pia kushangaa maisha ya Sarah, kwa sababu amekaa kwa muda na rumor has it na stories za watu ambao wanawafahamu hawa ni kwamba Sarah ana pesa na
Siwezi kumbakiza hapa kwamba nani. Yes.
Don,
hajulikani anafanya
Don.
she's a don.
biashara gani. Basi labda huenda kama ni urithi, hizo hela ni nyingi sana kwamba unazitumia bila kuwa na wasiwasi zitakuja kuisha. Ama mama yake unakumbuka aliwahi Harmonize alipoenda Italia alipiga picha na mama yake, labda biashara zinaendelea, then mama yake anamtumia hela huku za kuspend. Wow, what a life! Yaani una spend pesa bila kuwa na hufanyi chochote, kwa sababu Sarah hapa Tanzania she just living a life.
Hayo ndo maisha tunayotaka. Chochote.
She's spending, anafanya.
Aseme anaenda kazini, aenda hotelini.
Kuna mtu mmoja aliniambiaga kwamba aliwahi kuwapa wapi, so alikuwa WCB karibu wote, akawapa ATM card yake, ile credit card, chukua unachotaka, nguo, sijui nini, the bill iko kwenye hiyo ATM na hela haziishi.
Yani Sarah aliwapa.
Hazijaisha.
Yeah, yani like the whole WCB, wale madansa sijui nini, yani wewe nunua, chukua unachotaka, unaona.
Yaani kitu chochote hapo mimi ndo napenda maisha hayo. Yaani maisha ya bongo ukitaka uwanyoshe, wasijue hela unatoa wapi.
Yeah,
Yeah.
Wewe walikuwa unatumia tu bad spender.
kwa hiyo Sarah ana pesa na bado huwa nashangaa kwamba wow, yani anaishi maisha tu, hana biashara anayofanya hapa Tanzania na hakuna wasiwasi.
Bongo bwana, Mungu kila mtu kambariki na yeye.
Wow.
Acha kabisa mambo hayo.
Doctor.
Kwa hiyo Godi unatamani na wewe ukipata mtu wa nini unasahau yote haya.
Ya obviously hakuna sependa la.
Yaani Godi leo na
Na shemu wangu hapa. Hakuna sependa la shemu.
kazi ipo, kazi ipo.
Kila mtu anapenda raha.
Na Shirika la Afya Duniani linasema watu takriban 800,000 duniani kote hupoteza maisha kwa msongo wa mawazo, na wengi wao kesi nyingi hutokana na mahusiano. Mahusiano haya ambayo leo tunajadili ya kimapenzi yanasababisha watu zaidi ya 800,000 kila mwaka kupoteza maisha kulingana na kupata misongo ya mawazo. Sasa Wolper na Harmonize walikuwa wapenzi, wakaachana, akaingia dada mwingine ambaye ni Sarah, na sababu mojawapo ya kuingia inajulikana ni uwezo wake wa kifedha uliomvutia kijana kuweza kuishi kuhamia upande wa pili kutoka laini moja kwenda laini nyingine. Kwa hiyo tunaona hapa kwamba Kuna sababu ya mahusiano haya kuvunjika, lakini mwanzoni yalileta maumivu makubwa sana kiasi kwamba pande zote mbili au upande mmoja ulishindwa kuhimili na kuweza kujisikia vibaya na kuchukua yale maamuzi au hatua ambazo hazikuwa nzuri katika jamii. Sasa watu wanajiuliza, iweje mwanzoni ilikuwa hasi alafu ghafla binivu igeuke kuwa chanya? Ndipo hapo sasa taswira na tafasiri za kiki kwa maana ya sasa katika watu kufanya biashara, katika watu kuishi, kuendelea kuwa na timu zao, kuzifurahisha ama kukidhi mahitaji ya timu zao, changamoto inapojitokeza hapo pia. Sasa tunajiuliza pale ambapo unakuwa na mahusiano alafu mahusiano hayo yakaja yakavunjika, wewe mtu ambaye uliotoka katika mahusiano yaliyopita unatakiwa kuishi vipi au vitu gani unatakiwa kuviepuka? Kwa sababu tukiangalia walikotoka baina Wolper na Harmonize mpaka leo Harmonize yuko na Sarah ambaye ni vigumu mno. Tumezoea katika mahusiano ya kawaida kawaida wanawake kupendana, hususan wakiwa shashare mwanaume, inaletaga uhasama mkubwa sana katika jamii. Haijalishi aidha mzungu au Mswahili, lakini ile tendo tu la kukutana na kushare penzi la mtu mmoja baina ya hapo ndipo kuna kuwaga na mtihani mkubwa sana.
Obvious. Hapo ndio sema anapoleta balaa. Kwamba yani hapo wao wana fake.
Kwa wengine reaction zake za kuto kusalimiana, kuto kusemeshana, kuto kuongeleana vibaya, siku hizi katika mitandao ya kijamii kupigana vijembe na nini, inakuwa maisha ni hayo, lakini imegeuka kama ulivyosema Chibu alisema kwamba wanaenda Mtwara itakuwaje, na naamini kwamba kilichokuwa Harmonize alikuwa na tayari na maamuzi ambao kitu gani kinachoenda kutokea Mtwara. Sasa basi, endapo una mahusiano ya kimapenzi na ikafikia hatua mahusiano yao yakaisha, na huyo mwenza wako aka move on au wewe mwenyewe pia uka move on, si ndio? Aina ya maisha yanatakiwa kuwaje? Cha kwanza, epuka kulipiza kisasi. Inachoonekana baina Wolper, Sarah, Harmonize ndani yake hakuna, hata kama kulikuwa na maumivu, maanake kila mtu ameshaanza maisha yake mapya ya kimahusiano. Kwa aidha Wolper na mtu wake na Harmonize ana mtu wake ambaye tunamjua ambaye ni Sarah. Kwa hiyo hakuna ambaye ana jealous na mwenzake, hakuna ambaye ana guilt na mwenzake, hakuna ambaye anahitaji kulipiza kisasi kwa ajili ya historia ya maisha, historia ya maisha yaliyopitwa. Na unajua unapoachwa inakuwa ni kama adhabu hivi akilini mwako. Kwa utajiona kama huna thamani, unajiona una kasoro, unajiuliza maswali kibao kwamba labda sikumridhisha mwenzangu, sina mvuto na mambo mengine mno ambayo mtu unayafikiria. Kwa hiyo haya yote baadaye ukisha move on, ukishafanyia tathmini, unaona kwamba kumbe nilivyokuwa nafanya nilikuwa sahihi. Aidha ni mapito tu ambayo yamesababisha paka haya kuweza kujitokeza. Kwa hiyo unaendelea na maisha mengine. Lakini kitu kingine ambacho ni muhimu pia, epuka kuwa na mahusiano yale, epuka kuita mahusiano yako ni complicated, kuwa magumu. Unajua sasa hivi tunaona mfano kwenye Facebook na kwingineko, mtu status yake kwenye mahusiano anaandika kwamba ni complicated kwa sababu tu mahusiano yaliyopita hayakuwa katika mahusiano yale yaliyokuwa mazuri. Sasa katika mtindo ambao tunaona baina ya watu wawili, Sarah na Wolper, hususan Sarah tukimweka pembeni kama mtu ambaye ameingilia penzi la mtu mwingine, Wolper kwa mwenzie, maana yake unaona kabisa Wolper kwa hatua aliofikia akuchukulia kwamba maisha ni complicated. Anaona kwamba maisha mengine yapo, upande wa pili anaweza akaendelea nao na maisha yakaendelea kama kawaida. Lakini pia epuka kumsema vibaya yule ambao umeachana naye. Vitu ambavyo tunaona sasa hivi. Angalia baada ya Harmonize kupost ile video wa ile kanda fupi ya video inayoonyesha yeye na Sarah wakicheza ile style ambayo baby anasema ni chaku chaku, shaku shaku, nani aliliposti?
Shaku shaku.
Wolper aliliposti. Maana yake unaepuka kumsema vibaya ulioachana naye. Kwenye repost aliweka caption ambayo haikuwa mbaya kwa mtu ambaye wameachana. Maana yake inazidi kukupa peace of mind, inazidi kufanya akili yako iweze kupumua, akili yako iweze kufanya vitu vipya na vitu vingine vilivyokuwa vizuri katika maisha yako ya kila siku. Lakini vile vile epuka kumfuatilia ex wako katika mitandao ya kijamii. Sasa siku hizi maisha hapo kwenye social media, mwanzoni kama inatakiwa umblock kwanza, umpige tofali, maisha mengine yaendelee, lakini uliona kwamba mtu anakufollow mara anakuunfollow kwa sababu tu pale mwanzo mahusiano yameisha, kila mtu anakuwa na akili ya, anakuwa na maumivu, anakuwa na hisia kali, anakuwa ni Kwa hiyo hicho inasababisha pia kama mahusiano uliokuwa nayo yameisha, ni kitu pia cha kukifanya kwamba epuka kufuatilia maisha ya ex katika mitandao ya kijamii. Itakukumbusha vitu vingi, itaumiza hisia zako na itakufanya usionekane ni mtu ambaye labda ume move on katika maisha yako mengine. Lakini kitu kingine kikubwa, epuka kujibadili muonekano, ile physical appearance yako, labda ulijiona huna mvuto, uvutii na vitu vinavyofanana na hivyo. Lakini usikumbuke yaliyopita, kwa sababu yaliyopita si ndwele, tunaganga yajayo. Ndio Sarah anatuonyesha nani, Jacqueline Wolper anatuonyesha kwa Harmonize, au Harmonize anatuonyesha kwa Wolper. Hakuna ambaye anakumbuka yale yaliyopita. Kila mtu anaona kwamba maisha yanaendelea, tunaweza tukaanza maisha mengine. Hata kama alikuwa amemsupport kwa ajili ya biashara au kukuza hali yake ya kipato, maana yake pia ndio kitu hicho kwamba kila mtu anasahau yaliyopita, wanaganga yajayo na wanasaidiana katika maisha ya hapa na pale, wanasaidiana katika biashara, wanasaidiana katika mitikasi na katika kuhakikisha kwamba kila mtu anaendelea na maisha yake ambayo aliyokuwa anaishi kama kawaida. Lakini jambo lingine muhimu sana, usianzishe mahusiano mengine kwa kukurupuka. Unajua kwenye mahusiano, katika makosa ambayo watu walio katika mahusiano wanafanya ni kabla hajamaliza hili ambalo aliokuwa nalo, anakurupuka katika mahusiano mengine kama njia ya kuweza aidha kuhamisha hisia hizi zenye maumivu, kuzitafutia faraja, au kumuonyeshea kwamba yule mtu ambaye mahusiano yao yamefikia tamati kwamba wewe umeniona wa nini, ila kuna watu pia wananiona mimi ni mtu mwenye thamani na mwenye umuhimu katika maisha yao. Kwa hiyo hao wameona nafasi yangu na wamenichukua na maisha mengine yanaendelea. Kwa hiyo mahusiano na vitu vingi sana. Ukiangalia sasa scenario nzima hii ya hawa watu watatu ambayo ndani yake player ni Harmonize, inakuwa ni complex scenario kwa sababu ndani yake hatujajua zaidi kilichopo nyuma ya pazia ni kitu gani, lakini kwa maana kwamba ya namna ya kuishi baada ya kuachana, wameweza kuishi aina ya maisha yanayotakiwa baada ya watu kuwa na mahusiano, alafu wakaendelea na maisha mengine, na yale ya mahusiano yaliyokuwa yameisha yakawa yameisha pia. Hicho wamefanikiwa. Lakini kama kuna kitu kingine, aidha kiki, aidha kutaka kumprove yule mtu ambaye anawasakama kwamba Sarah na Harmonize wako pamoja, sasa tumuonyeshe kwamba tuko pamoja, tusimjibu kwa maneno kama ambavyo anasema kwa maneno, tumjibu kwa vitendo, basi hilo pia wanakuwa wameprove katika namna ya kuweza kupambana na adui yako. Sio kila kitu lazima uzungumze, kuna vingine ni vya kufanya tu ili mradi yeye aweze kupata majibu ya vitendo kwa kile kitu ambacho huwa yeye anakihisi. Kwa hiyo kwa hii scenario mimi nafikiri na pande hizo mbili na nimezichambua vizuri tu.
Asante dokta, asante dokta, asante Dokta Chachu.
Asante sana Dr. Chachu kwa kumalizia discussion hii ya leo. Wewe pia mwana SNS una yako ya kuzungumza. Karibu katika Jamvi uweze kutoa mchango wako, tulisongeshe. Kama kawaida, Sparking Conversation, tunachochea mazungumzo. Asante sana kwa Baby Sky, Godfrey pamoja na Dr. Chachu. Mimi ni Frederick Bundala, tukutane tena siku nyingine. Asante sana kwa support ambayo umeendelea kutupa na kuifanya roundup ya show ambayo inakuvutia na kutupa support siku zote. Hadi next time, kwa heri.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.